Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi.
Uwakwepe watu walioshuka moyo na watu wanaokatisha tamaa. Kiingereza kinasema avoid depressive and discouraging personalities. Tutasoma Samueli wa kwanza hiyo sura ya 30 hiyo hiyo mstari wa 9 na wa 10. Kiingereza kinasema depressive and discouraging personalities, yaani watu wenye haiba
ya moyo kushuka, yaani hao mioyo yao haipandi, mioyo yao kila kitu iko imeshuka tu. Yaani hao ni watu waliokufa kabla hawajazikwa, wana mioyo yao iko chini, wana tabia ya kujihurumia hurumia,
depressive personality.
Na watu wengine ni discouraging personality, yaani ni watu ambao wana roho ya kukatisha tamaa wenzao. Wewe unapopita kwenye shida, unapopita kwenye mambo magumu, jiepushe nao. Daudi alipopata taarifa mbaya, pamoja na jopo lake wametoka vitani, wakaona kijiji Ziklagi, wakaona Negevu. Biblia inasema ya kwamba Ziklag and Negev was crushed, yani maana yake Ziklag na Negevu vilipigwa chini, vikasongwa songwa, vikakanyagwa chini. Maana yake nyumba ziliangushwa, maana yake mazao yalichoma moto, maana yake miundombinu iliharibika. Wakaona hiyo hali, la zaidi wake zao na watoto zao walitekwa.
Wakaona hali mbaya. Namna ya kwanza ya kupambana na shida, walitangaza msiba. Mwambie mwenzako msiba.
Kila mmoja kama analia kivyaka, kila mmoja anakumbuka mke wake, kila mmoja anakumbuka mtoto wake, kila mmoja anakumbuka mazao, kila mmoja anakumbuka nyumba, kila mmoja anakumbuka mali yake, kila mmoja wakawa wanalia.
Haleluya.
Wakaanza kulia. Lakini jambo la ajabu, baada ya kulia sana, yako maamuzi ile mstari wa 7, kuna maamuzi yalitokea baada ya kulia sana. Kuna maamuzi yalitokea. Daudi mstari wa 6 b, Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake, akaenda kwa kuhani Abiathari, akamwambia Abiathari, nipe naivera. Haleluya! Akasema nipe naivera, maana yake vazi la kikuhani, vazi la ibada, vazi ninalovaa ninapoenda kuongea na Bwana Mungu wangu. Akajua Mungu wangu anajibu. Wewe kuhani Abiathari, nipe naivera niende madhabahuni mwa Bwana. Sasa
anapoenda madhabahuni mwa Bwana, unajua hiyo siku kilitokea kitu gani? Kanisani hakuwakuta wale watu 400, 4,000 wanaoimba, wote walikuwa wametekwa.
Lakini alijitia nguvu kwa Bwana, akamuuliza Bwana. Daudi akamuuliza Bwana,
niwafukuzie hawa wavamizi, nitawapata? Mungu akamwambia, ndiyo, nenda, kwa kweli utarejesha kila kitu kilichochukuliwa kwenu, utarejesha.
Wakati amesikia sauti ya Bwana ya kwamba hiyo vita naenda kushinda, akachukua jeshi la watu 600 wakaanza kufukuzia, wakaanza kufukuzia. Biblia yangu inasema ya kwamba majeshi, maana yake wapiganaji 200 wakazimia moyo, wakaishiwa nguvu. Sikiliza, katika vita kwenda kwenye hatima, katika vita ya imani, Katika vita ya mambo mbalimbali unayoweza kupitia, wako watu wengine shida hiyo hiyo walishindwa, lakini watu wengine shida hiyo hiyo walishinda kwa jina la Yesu. Na ndio maana ninasema ya kwamba nyakati ngumu hizi hazitadumu siku zote, lakini watu wagumu ndio watadumu. Kati ya watu 600 kulikuweko na watu dhaifu 200 na watu 400 wenye nguvu. Biblia inasema watu 400 wakajitia nguvu wakasonga mbele, wala hawakuendelea kuwaita hawa 200.
Wenzetu 200 jamani, mbona mmeshinda? Twende mkazane jamani. Wakaanza kuwabembeleza. Hapana, waliwaacha hapo hapo, wao wakasonga mbele.
Nataka nikwambie mpendwa, iko neema inayotuwezesha, iko neema inayotutia nguvu. Watu hawa 200 walikuwa ni watu ambao mioyo yao iko chini, walikuwa ni watu ambao ni wakatisha tamaa, lakini majeshi ya watu 400, nataka nikwambie, mioyo yao haikushuka wala hawakukata tamaa, walisonga mbele katika jina la Yesu. Na mimi ninaomba siku ya leo uwe kati ya wale watu 400 ambao mioyo yao haikushuka wala hawakukata tamaa, walisonga mbele kumkabilia adui. Nataka nikwambie iko nguvu ituwezeshayo kusonga mbele katika jina la Yesu. Je, kuna shida gani? Je, kuna changamoto gani inayoshusha moyo wako?
Kuna nini mtumishi wa Bwana anayekushusha moyo?
Watu hao walisonga mbele katika kila mazingira magumu unayopita au ya baraka unayopitia. Kuna watu ambayo mioyo yao iko chini, hutawakuta mioyo yao iko juu. Wana hali ya kujionea huruma, wana hali ya kujionea unyonge, wana maneno ya kujionea kushindwa, wana maneno fulani fulani ya kukosa nguvu, wana maneno fulani fulani ya chini chini yanayoonyesha hilo jambo haliwezekani. Ninataka nikwambie, kwake yeye asiyeamini haliwezekani, lakini kwake yeye aaminie yote yanawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Nataka nikwambie jambo moja, lile jambo lilomuumiza ndugu yako, lilomaliza ndugu yako, haliwezi kukumaliza wewe. Jitie nguvu kwa Bwana, utaona wokovu wa Bwana, utaona uponyaji wa Bwana, utaona ushindi wa Bwana. Haleluya, haleluya.
Kila mahali kuna wakatisha tamaa. Hivi hujawahi ongea, hujawahi ona na mtu, hata kanisani wapo. Lakini nataka hiyo roho ibadilike. Tunaposema tunataka tuwe na eneo kwa ajili ya kanisa hapa, mwingine anasema hii, kwanza anaenda kuhesabu watu mle ndani, mwenye hela ni nani? Anaanza kuhesabu, anakuta kama sio watano wanne, hapo anaangalia yalicho nacho hapo, sasa hivi tutaweza kweli? Yaani ni mtu wa kujionea huruma. Anafikiri hivi vitu tunafanya kwa sababu tuna hela, hivi vitu tunafanya kwa sababu tuna imani na
tuna nia. Mahali popote ambapo Bwana alijitokeza, hakujitokeza kwa watu wenye navyo, alijitokeza kwa watu wenye imani. Tuna imani pamoja na Bwana kwamba tuna uweza wa kufanya makubwa mahali hapa, tuna uweza wa kupindua Dar es Salaam, tuna uweza wa kupindua Tanzania, maana Mungu anachotafuta ni mtu aliye tayari.
Nikupe hiyo siri, Mungu hutafuta watu walio tayari,
walio tayari kuamini na kuchukua tendo la imani. Sio kuamini tu na kubweteka, mimi namwamini Yesu. Biblia inasema imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Anaamini huku anatengeneza mikakati ya kulishinda lile jambo, huku anatengeneza mikakati ya kufanikisha lile jambo. Anaamini, anaomba, huku anajipanga kufanikisha mambo yake. Imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Tunapoingia hapa kanisani, siku ya kwanza tuligaili viti. Tulienda kuombaomba huko mpaka tukadharauliwa. Watu gani hawa wamekuja kuanza kanisa, hawana hela. Hawana hela hata ya viti, hawana hata spika, hawana hata kitu. Lakini ndani ya moyo tulikuwa tunashawishika ya kwamba Mungu anaweza. Haleluya, haleluya. Wakwepe watu ambao wana mioyo yao imeshuka, wanaona hawawezi kwa kila kitu.
Na wakwepe watu ambao wanavunja moyo watu. Lakini jambo jingine la sita, learn to listen appropriate tips and get fired up.
Jifunze kukusikiliza au kusikiliza mambo yanayokujenga. Jifunze kusikiliza
mambo yanayokujenga unapopita katika shida.
Zaburi 84:10. Nataka ujiandae kusoma hapo. Zaburi 84:10. Zaburi sura ya 84:10.
Jifunze kusikiliza
mambo yanayo. Yes, soma hapo.
Zaburi 84 mstari wa 10, Biblia inasema, hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu.
Siku moja nyumbani mwa Bwana ni nzuri
kuliko siku elfu mahali pengine.
Kwa lugha nyingine, matokeo ya mimi kuwepo nyumbani mwa Bwana, kuisikia sauti ya Bwana kwa siku moja, kuna matokeo zaidi ya mtu aliyekaa mahali pengine kinyume na nyumba ya Bwana miaka 1000.
Ndio maana yake.
Maana yake ni uwepo wangu mbele za uwepo wa Bwana siku moja una matokeo kuliko mtu mmoja aliyekaa miaka 1000 nje ya uwepo wa Bwana. Nataka nikwambie wewe ambaye unakuwepo ndani ya nyumba ya Bwana, yako mambo yanaingizwa ndani yako, yako mambo unayasikia, iko neema unaachiliwa ndani ya dakika chache ambazo uko mbele ya uwepo wa Bwana, kuna matokeo makubwa kuliko mtu ambaye ataishi miaka 1000 bila uwepo wa Bwana.
Kuna matokeo makubwa, kwa sababu huyu mtu ataishi miaka 1000, kaipata dunia yote, lakini ameishia jehanamu. Lakini wewe ulitumia muda kuwepo mbele za uwepo wa Bwana, Mungu akaachilia neema yako, neema yake. Watu walifikiria unapoteza muda, lakini ulitumia muda fulani pamoja na Bwana ukapata vitu vya umilele vitakavyojenga maisha yako, vitakavyojenga uzao wako, vitakavyojenga kizazi chako
kwa maisha yako ya kukaa mbele za uwepo wa Bwana. Na hata huyu jamaa anasema, anaongea neno hili, anasema hivi: ninatamani kufanyika bawaba nyumbani mwa baba yangu. Kufanyika bawaba, yaani niwe nashinda mlangoni nyumbani mwa baba yangu, kufanyika bawabu, nisitoke nyumbani mwa baba yangu. Na ndio maana ukisoma Biblia utamkuta Musa yuko pamoja na Joshua, na ukiangalia vizuri utakuta Joshua alikuwa anatumia muda mwingi kuwepo hekaluni. Muda mwingi sana alikuwa yuko hekaluni ibadani.
Wakati wengine wako huko wanazunguka, Joshua alikuwa nyumbani mwa Bwana, na kwa kuwa alitumia muda mwingi kuwa nyumbani mwa Bwana alipata vitu vya kimungu.
Daudi anasema natamani kufanyika bawabu nyumbani mwa Bwana. Wewe unatamani nini? Unatamani nini? Nyumbani mwa Bwana kuna neno la Bwana. Nyumbani mwa Bwana kuna neno la uzima. Nyumbani mwa Bwana kuna ushindi wa kweli. Nyumbani mwa Bwana kuna baraka za kweli. Nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema natamani kuwepo nyumbani mwa Bwana, nifanyike bawaba katika nyumba ya Bwana. Watu ambao walikuwa ni wagumu, walioshinda nyakati ngumu, ni watu ambao walitamani kuwepo nyumbani mwa Bwana. Hebu nikuulize swali, inapokaribia Jumapili huwa unajisikiaje?
Unajisikiaje inapokaribia Jumapili? Unatamani kuja au unatamani ungepata dharura nyingine uende mbali? Ni maombi yangu ya kwamba nyakati za ibada zinapokuja moyo wako utibuliwe. Haleluya. Moyo wako ufurahi ya kwamba ninaenda nyumbani mwa Bwana leo, naenda kumsifu Bwana leo, naenda kumwimbia Bwana leo, naenda kusikiliza neno la Bwana leo, naenda kumtolea Bwana leo, naenda kukutana na wenzangu waliookoka. Tunaenda kuomba pamoja, tunaenda kutiana moyo pamoja nyumbani mwa Bwana. Haleluya, haleluya. Angalia walioshinda, watu waliokuwa wagumu katika nyakati ngumu walitamani kuwepo nyumbani mwa Bwana. Nikutie moyo mtumishi wa Bwana, tamani kuwepo nyumbani mwa Bwana. Tamani. Mithali sura ya 4 mstari wa 10.
Mithali sura ya 4 mstari wa 10, Biblia inasema, mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi.
Unaona faida ya kuwepo nyumbani mwa Bwana? Miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Wako watu hapa ambao kwa shuhuda zenu ilibidi muwe mmeshakufa. Ilibidi yawe makaburi yalishaota manyasi, wanapalilia. Biblia inasema miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Wako watu ambao maisha yao yanafupishwa kwa sababu hawapendi kuwepo nyumbani mwa Bwana. Wako wanapokea vitu vibaya mitaani, wanapokea mafundisho mabaya mitaani, neno la uzima linaondolewa kwenye mioyo yao. Watoto wao wanaharibika, ukoo wao unaharibika, maisha yao yanaharibika kwa kuwa hakuna neema inayotembea kwenye nyumba.
Lakini jambo la mwisho, mwambie mwenzako jambo la mwisho, uwe na ukiri chanya. Make post confession. Uwe na ukiri chanya. Uwe na ukiri chanya. Haleluya. Wakisema, unajua kuna watu ambao wako pale tu kwa ajili ya kuambukiza maroho ya wewe usikiri vizuri. Ulivyo hivyo kweli itawezekana? Mbona sisi tunaona? Wewe waambie hapana, Mungu hatafanya kazi kwa vile nilivyo. Hata kama ni mweusi, Mungu atafanya kazi ni mimi na mimi. Hata kama mimi ni mjinga, mnaniona mjinga, Mungu atafanya kazi na mimi. Mimi mrefu niwe mfupi, Mungu atafanya kazi na mimi. Iwe inaonekana sina hela, Mungu atafanya kazi na mimi. Our God is God of all the seasons. Mungu wetu ni Mungu wa nyakati zote. Mithali 18:21. For the tongue can kill or nourishes you. Anasema kwa kuwa ulimi unaweza ukakuua au ukakulisha.
Mauti na uzima viko katika uweza wa ulimi. Ndio maana Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa anakiri hata kupata wokovu. Unapokiri matendo makubwa ya Bwana, Mungu anaachilia wokovu. Mungu anaachilia wokovu kwa hali yoyote, iwe katika ugonjwa, iwe katika kushindwa, iwe katika maangamivu, Mungu ataachilia wokovu, maana umekiri. Yoyote anayependa matunda ya ulimi atavuna. Ukisoma Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 na 14 utaona ukiri. Nani anaongea? Musa. Wako katika shida, wako katika vita, wako katika changamoto, wako katika mapigano. Musa anaanza kuongea. Haleluya, watumishi wa Bwana. Anaongea, anakiri. Baada ya kuwa katika uwepo wa Bwana. Unajua ukiri unatokana na wewe kuwepo mbele za uwepo wa Bwana.
Unapokuwa mbele za uwepo wa Bwana, Mungu anaongea na wewe, kitu gani kinatakiwa kutokea? Musa,
Biblia inasema Mungu aliwaonyesha wana wa Israeli matendo, lakini Musa akaonyeshwa njia zake.
Kwa hiyo Musa alijua namna Mungu anavyoweza kuongea. Alipoona wana wa Israeli wamechoka, wanaweza kufa, wamemwona Farao pamoja na majeshi yake wabaya, wanataka kuwaua, wanataka kuangamiza, akawaambia wana wa Israeli, tazama. Haleluya! Aliwaambia maneno mazito, akasema, Musa akawaambia, msiogope, simameni tu, nanyi mtaona wokovu wa Bwana. Hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena.
Naona hayo ni maneno mazito, watumishi wa Bwana.
Lazima ufikie mahali moyo wako utibiliwe, moyo wako ufurahishwe, moyo wako upewe uelekeo, moyo wako ujengwe imani ya kwamba hii shida ninayoiona haitakuwepo tena. Haleluya, haleluya! Dunia ya sasa imejaa shida, imejaa magonjwa, imejaa vita, iko Ebola inatishia watu, uko ukimwi unatishia watu, unatishia watu, iko COVID-19 imetishia watu. Na mimi niliongea ya kwamba Bwana atatupigania, Bwana atatushindia, nasi tumemwona Bwana ya kwamba Bwana ametupigania, Bwana ametushindia. Haleluya, haleluya. Unaposikia neno la kinabii ni vizuri kushangilia na kusema napokea, na kusema napokea. Na mimi ninaongea, unayenisikiliza siku hii ya leo, kwa kuwa unampenda Bwana, kwa kuwa umependa Bwana, kwa kuwa unamtaka Bwana, yako mambo ambayo kwako yalikuwa ni tishio, ambayo kwako yalikuwa ni kilio, ambayo kwako yalileta hofu. Ninatabiri katika madhabahu hii, mwezi hii, ndani ya siku 60 Mungu anaenda kutenda. Ndani ya siku 60 Mungu anaenda kukuinua. Ndani ya siku 60 Mungu anaenda kukuponya. Utakuwa mtu sio wa kawaida. Haleluya,
Amen.
Naomba tusimame.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.